Yes. Hey. Hello my people. Good morning. Habari yenu? Mimi niko poa, niko mzima, nashukuru Mungu maana nimefika tena asubuhi hii. My people, the mission imeanza. Na sisi tumeona na tumeshuhudia mission imeanza. Lakini sasa kuna mambo kadhaa ambayo hawa watu akina Senior Dave wanafaa kuyaangalia na kuyagundua zaidi. Lakini pia mimi watu wangu napenda kushukuru kwa sababu wako na huyu Riaga. Na hawa watu wakisaidiana as a team, si kama vile jana nilikuwa nimeanza kuona, sometimes huwa kunafikanga at a times mtu una feel like mtu anasisimuka, anataka afanye kitu mbio mbio. Ndoro na Riaga jana wamesisimuka, yani hiyo video yenye ilikuja mapema, wamesisimuka, wanataka wakimbie mbio mbio, yani wanadhani wanaenda kuogelea kwa maji 2 kilometers mpaka wavuke huko ng'ambo ingine. That is very dangerous and that is so so serious. Kitu yenye hawawezi, something ambacho haiwezekani. By the way, watu wangu, kabla sijazungumza kile ambacho nataka tuzungumzie hapa, mimi ningependa kukuambia like hiyo video. Kivyangu mimi nimeona success ndani ya hii mission. Nimeona mission will be successful. Na sasa hivi kuna wale ambao mlikuwa mnaniambia enda uwasaidie, nishajua wako wapi. Nishajua wako wapi. That place I know it very well. But ningependa kukuambia ni kwa nini leo venye nimeamuka siwezi enda kule. Kwa sababu already ukishaanza kuona an update from Senior Dave, that is something that has been done already. So hata nikiwafuata kule mahali nimeona hiyo video nishajua ni wapi, sitawapata. Kile kitu ambacho nataka kunote hapa, nimeona hii mission iko blessed. By the way, that is something we need to be happy about. This mission is blessed. Na hii mission itaende vizuri. Na tutaona what we have been waiting for. Hii mission imekuwa ngumu. Bravo amekuwa so so dangerous. But this time round, no survive. No survive at all. I'm telling you. Nikishaangalia the organization of this team, mimi ninaona mafanikio mbele yetu. Ndoro si mtu wa kucheza. Ndoro si mtu wa kufanya mchezo. Senior Dave yuko na pakora mfukoni. DJ Fred yuko set. Lakini kuna kitu unafaa kuchunga. Na ile kitu yenye nilikuwa nasema wangepata mtu mwenye ako hapa angewaelekeza vizuri. You know the nature of Peach Boy. Ile kitu hawaelewi kuhusu Peach Boy. The moment Peach Boy was a spot on a visitor, wanajua huyu ni mgeni ama huyu ni mwenyeji. They know that place ambayo wameambiwa hiyo kiasi yote ya pesa aingeenda with that amount of money. I'm telling you. But haina shida, it's because sio wenyeji, ni wageni. Ndio manake kukuliwa wamekuliwa of course. Na wanafaa waangalie hawa majamaa vizuri sana. Manake huku nimekaa kwa muda mrefu and I know this place. Hawa watu wenye unapata sometimes wanaenda na squad ya port. Na unaweza ukapata port si yao kabisa. Venye nimesikia Senior Dave, Senior Dave amekaa na ma DCI to a point mpaka Senior Dave ameanza kufikiria as a DCI. Na ameangalia amejiuliza, kwa nini huyu jamaa amekuja haraka?
Hiyo kitu iko na shaka. Mimi nakuambia ukweli. Manake mimi najua wale watu wenye wanafanyanga uhalifu sehemu hii ya Malindi wanaonekana vipi. Hata hawa watu wenye mmepata hapo wa poti hao, be careful with those people. Yes, I'm telling you. Kama mmefika that territory na sehemu hiyo ukiangalia vizuri, mimi nimezoea na ninajua zile sehemu zenye unapata tunavuka kutoka upande mwingine mpaka tunaingia upande wa pili wa bahari. Hizo sehemu utapata asifanani hiyo sehemu yenye mumeingia at all. Kumaanisha nini? What am I telling you? Already Senior Dave wasaingia kwa territory ya magaidi. That is the reality. Hapo hapo mahali wanaingia haikai kama kivukio kabisa. Na hiyo poti mahali hiko, zile poti huwa mahali wanapark, unapata ni mahali pamekucha tu vizuri hivi, pana salama, na ni mahali ambapo watu wanapita, wakitoka hapo wanavuka upande mwingine. Lakini hapa mahali wamefika sio mahali ambapo watu wanashukia na kuvuka kwenda upande mwingine. Ndio manake mimi nimesuku hawa majamaa. Mimi nimesuku hawa majamaa through, mimi nimewasuku. But sijasema kama ni magaidi. But be extra careful. Manake you may find hawa ni wamoja wao. Na kama si wamoja wao, watakuwa involved katika kusafirisha bidhaa, madawa za kulevya kutoka hapo kwenda upande wa pili. That is it. Na mtakuja kuniambia mimi nimezungumza tu nimemaliza. Manake mimi ninazoea hawa watu. Hata nikikupeleka kule baharini ukiangalia, utapata wale watu wenye wanatembea tembea hapo, mapichi boy. Utawakuta na manywele manywele, makuti makuti, kama vile Chorea alikuwa. Utawapata njia kama hiyo. Na kubainisha mtu mzuri na mrongo ni kazi ngumu. Ni kazi ngumu. That is why I'm urging you people. Here needs to be very careful. Not only being very careful, but this mission needs prayers from you fans. We need to pray for these people. Manake, I'm very sure huwezi niambia hawa watu wametoka bara wanajua kuogelea vile. Yes. Niambie wanaweza kutana na macriminals. Alafu wakiwaleta vizuri, wakiwafikisha baharini, wanageuza ile port upside down. Kila mtu aende penye anaenda. What will happen? That is why I'm telling you people, we need to pray for these people. Mungu awaongoze. Na hata hawa wenye wamewachukua wawatumie kuwasafirisha, kuwapeleka huko na kule, wasije wakagundua hawa wanaosafirishwa ni akina nani. And again, kuna mistake already wasafanya. There is a mistake ambayo wasaifanya mara ya kwanza. Manake wamesema eti ulikuwa una track, ilikuwa ni wapi? Eti sijui mahali tunaenda, tunaenda tu huko ina track kama some kilometers. Yaani mkisasema hivyo, kama unajua mnipata vizuri, ndio wengine msije mkanitusi mkasema nimesema vibaya wala nini. No, mnisikilize vizuri. Kama kwa mfano hawa ni magaidi, again msasema eti tumetrack ni some kilometers, already watakuwa washajua nyinyi ni akina nani. Hata kama saa hii ndio mmekuja kujirekebisha mara ya pili kusema eti msiambie hawa watu sisi ni akina nani, tuende tu, itakuwa kisaasaa. Turudi my people, mimi nakuambia hapa kutakuwa na kisaasaa, na venye unaona hawa akina Senior Dave hawana pesa, hiyo sasa it will be a very big drama. There is no drama ambayo utapigana na Beach Boy ushinde. You cannot, unless hawa watu wamesapotiwa na pesa, ndio hiyo mission iendelee. Vile unawaambia eti wacha tu watu pepe, tusiwaambie kama tuko na pesa, tukifika huko tutajua vile tutafanya. Hey, my people, that is like digging a grave ambayo mnataka kuingia nyinyi wenyewe. Sawa, mtapelekwa, hamjawaambia hamna pesa, Mufike upande mwingine. Unafikiria ni nini kitafanyika? Wale beach boy wanaweza kuamua kuwarusha ndani ya bahari. Vita ya mabeach boy hauwezani. Na wanapiga mpicha tu mara moja, wanaitana wenzao. What will happen, my people? If it's to support this mission, we need to. Lakini hii ya kutuambia eti hakuna pesa, alafu tuwapepe tu watuchukue na hatuna pesa. Hey, hiyo naona it will be very tough. It will be very tough. But vile nimekwisha kutangulia kusema, mimi naona this mission is present. Itaenda tu vizuri, itaenda sawa. Lakini challenges ziko. Don't think that itaenda smoothly. Challenges are there. Ndo manake mimi nilikuwa ni mwachi Senior Dave. Hii makosa madogo madogo hapa na pale, kujichanganya hivi kidogo unapata umemess. Mjaribu sana kwa abstain. Minus that, you will not have this mission you. You will not have this mission you. And it will be hard. But tunawaombea mema. Mungu awabariki, Mungu awasaidie na hiyo mission iende smooth mpaka iishe. That is what we are praying for. Ndio kwanza ninaanza. Mwe na wakati mwema, tukutane on the next video, on the update ambayo nitakuwa nimekuletea.